Upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee.
Siku ya 46. Kimya kaburini. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake: sanda sio kielelezo cha ukimya wa kifo tu, bali pia kielelezo cha ukimya wa ujasiri uzaao matunda. Pale mtu anapovuka mipaka ya ghasia za mambo yapitayo na kuzama kabisa katika uwepo wa kudumu wa Mungu. Mwisho wa nukuu. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliweka mada yetu hivi: aliyeteswa na kufa na kufufuka. Leo tarehe 20 mwezi wa Aprili mwaka 2019, siku ya Jumamosi Kuu, tutaiweka mada yetu hivi: kimya kaburini. Ni mazungumzo ya 46 katika mfululizo wa mazungumzo ya 47 juu ya sanda takatifu ya Torino tutakayoendelea kwa nayo mpaka kesho, siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, ninanukuu: mtu angeweza kusema kwamba sanda ni picha ya fumbo la Jumamosi Kuu. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Papa Benedikto wa 16. Ndugu msikilizaji, baada ya kuyatamka maneno hayo, Papa Benedikto wa 16 hakupata njia ya kuyawekea msisitizo unaostahili isipokuwa kumnukuu mwinjili Marko hivi: hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamuita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingirisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Mwisho wa nukuu. Maneno kutoka katika Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 42 hadi mstari wa 46. Akifafanua zaidi siri ya fumbo la sanda, Papa Benedikto alisema kwamba anavyofikiri yeye, maelfu ya watu wanaofika kuheshimu sanda, bila kuhesabu maelfu mengi zaidi ya watu wanaotafakari na kuiheshimu huko huko waliko, hata bila kufika kwenye hija, hawafanyi hivyo kwa sababu wanaona ndani ya sanda giza tu, bali pia mwanga. Kinachowavuta sio kushuhudia tu kushindwa kwa uhai na upendo, bali ushindi wa uzima juu ya kifo na ushindi wa upendo dhidi ya chuki. Hawaoni tu kifo, bali pia ufufuko wake Yesu. Leo, ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, sauti ya faraja, giza limetanda juu ya dunia nzima na ukimya umetawala juu ya mawazo ya watu. Bwana amelala kaburini. Mtafiti hajui la kufanya, hajui la kufikiri wala la kusema, maana hata milango ya maarifa ni kama imekuwa butu. Katika saa hii ya ukimya, tunangojea mapambazuko mapya ya ushindi dhidi ya udhaifu, uzima dhidi ya kifo, uhuru dhidi ya utumwa, mwanga dhidi ya giza, matumaini dhidi ya kukata tamaa na faraja dhidi ya masikitiko. Tunangojea kuiona nguvu ya sanda. Lakini Kama asemavyo tena Papa Benedikto wa 16, hii ndiyo nguvu ya sanda. Nguvu ya sanda ni utukufu wa mng'aro wa ajabu katika uso wa mtu wa huzuni, mng'aro unaotokana na matendo yake ya kuyabeba mateso ya binadamu wa nyakati zote na mahala pote, yakiwemo mateso yetu sisi wenyewe na mahangaiko yetu, magumu yetu na dhambi zetu, hivyo kwamba mateso anayoteswa Kristo yanakuwa mateso aliyotakiwa kuteswa binadamu. Katika Kilatini, Passio Christi, Passio Hominis, mateso ya Kristo ni mateso ya binadamu. Basi kwa leo tufungie hapo, ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Asante sana kwa kunisikiliza. Kesho ni sikukuu ya Pasaka. Tunakamilisha mazungumzo yetu kuhusu sanda ya Torino inayoaminiwa na wengi kwamba ni kitu kilichopo sasa hivi nyakati zetu, ambacho lakini kilikuwepo na kilishuhudia ufufuko wa Bwana. Basi ndugu msikilizaji, nashukuru kwa kunisikiliza, na kesho basi tuendelee kutafakari tamati yetu ya haya mazungumzo 47 ya sanda ya Torino. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari.